Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu watazamaji, ndugu wahisani, ndugu wafadhili, bila shaka leo ingekuwa si hichi kibla hapa mbele yangu tungesema hili ni gofu, lakini kwa sababu ya hichi kibla hapa tunasema huu ni msikiti. Swali na kuuliza wewe mtazamaji, je, kati ya nyumba yako na huu msikiti ambao kwamba watu wanamwabudu Mola wao, ni ipi inayopendeza na ni ipi inayostahiki kupendeza? Bila shaka ni jambo la kusikitisha sana sana sana. Tulitangulia kutoa video tukiwa katika msikiti huu kama mwaka mmoja na miezi kadhaa nyuma, ili msikiti uweze kusaidika, lakini kwa sababu ya emergency zilizokuwa zikitokeza, wagonjwa na mambo mengine ya kiemergency, tukabidi tuendelee na mambo hayo na tukastopisha fundraising ya huu msikiti. Na tulisema kwamba tunataka shilingi 350,000 msikiti urekebishwe kwa sababu unavuja, mabati yote yamekwisha. Oneni tu hapa, na huu ni mfano uliokuwa mbele ya macho yenu. Bati hili linakatika tu kwa mkono, mkono peke yake linakata, limekwisha kabisa kabisa. Sasa je, huko juu kukoje? Kumeharibika zaidi tena sana. Pia tunahitajia tufanye renovation ya msikiti, pia tunahitajia tupige rangi. Mwanzo tulisema tutaka 350,000, lakini saa hii tunarudi kuambia tutaka 450,000 hadi 500,000 kwa sababu vitu vimepanda sana sana sana. Saa hii naomba nimkabidhi mzee Osman ambao kwamba ni chairman katika msikiti huu hizi shilingi 50,000, alafu na yeye kidogo achangie, kisha mimi nikamilishe pale palipobakia katika maongezi. Naam, 10,000 ya mwanzo, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya nne, 10 ya tano. Naam, karibu mzee Osman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul karim. Kwa hakika kama alivyozungumza ustadhi wetu hapa, hii ni eneo la Kwale Main Prison. Msikiti huu ulijengwa mwaka 2008 na kumepita muda mrefu sana bila kufanyia marekebisho. Na eneo hili la Pwani kama unavyoelewa ni eneo ambao kuna kutu sana na mabati imeliwa na kutu mpaka misikiti inavuja. Na ni hali ya kusikitisha mpaka tukazungumza na ndugu zetu hawa ambao walikuwa hapa leo mwaka mmoja iliyopita. Waliweza kufanya juhudi, lakini kwa vile kuna shughuli mingi ya wagonjwa na misikiti na madrasa hawakuweza kukamilisha kazi hii kwa wakati ambao walikuwa wametarajia kukamilisha. Lakini leo wamerudi hapa ili waweze kuchangia misikiti na kukamilisha, lakini uwezo hawana ya kibinafsi wao, wanategemea sisi Waislamu tuchangie ili tuweze kufanikisha mradi huu. Kwa hivyo tunawaomba kila mmoja wetu kwa shilingi yake moja, mbili, tatu achangie ili nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kuwa na sura mzuri, sura ya kuvutia kuliko nyumba zetu ambazo tunaishi na kesho tukikufa tutawacha. Kwa hivyo ndio maombi yetu, insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitujalia tuchangie kwa moyo moja, jaza yenu mtapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya akhera, siku ambaye mali haitakufaa wala watoto hawatakufaa kama alivyoambia Mwenyezi Mungu katika Qur'an alituambia. Kwa hivyo tuchangie hazina yetu ya kesho leo baada ya kuondoka hapa duniani. Kwa hivyo yangu nayo mafupi. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sote ungufu na moyo wa kuchangia. Najua kutoa ni ngumu, maisha ni ngumu na watu wana majukumu mbalimbali, lakini haya pia tuachangie, ni yetu. Haya ndio tatufaa baada ya sisi kuondoka hapa duniani. Wa hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji, bila shaka tumemsikia mzee Osman ambao kwamba ni chairman katika msikiti huu. Swali na kuuliza wewe mtazamaji, ikiwa sahihi ndo mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa kuzidisha ibada, na miongoni mwa ibada kubwa anazozipenda Allah tabaraka wa taala ni kuwa na mkono mkunjufu wenye kutoa sadaka kwa wingi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutoa sana, bali ilikuwa anatoa zaidi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Na kuuliza swali wewe mtazamaji, hapa tuko kijijini Kwale, hao wanaoswali hapa ni watu maskini. Je, unatarajia wao ndo wachangishe pesa hizo zote karibia 450,000 kurekebisha msikiti huu? Bila shaka hawana uwezo huu. Huu msikiti ulijengwa na wafadhili.
Na sahihi nyinyi wafadhili ndo mnabidi mtusaidie ili turekebishe msikiti huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema yoyote anayemjengea Allah nyumba hapa duniani, Allah atamjengea nyumba peponi. Ni ardhi gani hapa duniani iko na thamani kushinda ardhi ya pepo ya Allah? Na ni nyumba gani iliyokuwa na thamani na imejengwa vizuri kushinda nyumba aliyoijenga Allah ndani ya pepo yake? Na ombi langu kwenu nyinyi, hasa kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, mwezi wa kukithirisha khairi, tufanye bidii, tujisaidianeni vile tutakavyoweza, wapatikane Waislamu ambao kwamba ni 450 watakaochangia 1000 1000 tu tutakamilisha. Na sina shaka kuna wengi Allah amewabariki wako na pesa nyingi, wanaweza jitolea jambo hili wakalikamilisha. Kutoa ni moyo na kutoa ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kikubwa tunamwomba Allah awabariki wale wote watakaoona video hii na watakaoguswa, ili waweze kuchangia kabla ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kumalizika, iwe marekebisho ya msikiti huu imeshaanza kufanywa, na pia tutafurahi iwapo itaweza kukamilika. Mabati yabadilishwe kwa sababu yamekwisha, na msikiti upigwe rangi, na sehemu ambayo kwamba imepasuka ipigwe plasta vizuri, irekebishwe, urudi uwe ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Saa hii tunaona aibu kusema hii ni nyumba ya Allah kwa sababu hali iliyokuwa nayo ni hali isiyokuridhisha wewe mtazamaji, na yoyote aliyokuwa na ghira na imani yake haitamridhisha. Tuangalie majumba mengine ya watu wanaomshirikisha Allah ni namna gani yanayopendeza, bali tuangalie nyumba zetu tu tunazolala na kuamkia ni namna gani zinapendeza, alafu nyumba ya Allah iko hivi. Wako wapi wahisani? Wako wapi wenye ghira na wenye pupa na kuitengeza imani yao na kuchangia katika kheri kuijenga akhira yao? Hii ndo fursa adhim ambayo kwamba tunatakiwa tuikimbilie. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala wabariki wale wote ambao kwamba watapata taufiki ya kukunjua mikono yao kusaidia msikiti huu uweze kufanyiwa renovation na uweze kurekebishwa. Awapatie furaha hapa duniani na kesho akhira, wao na familia zao, na wahifadhi na kila balaa za dunia na akhirani, na wahifadhi na kila shari na kila wenye shari, na Allah wajalie wakifufuka wawe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo ya Firdaus. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla haja kuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya bank. Kumbuka, amali pendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.